Inatoka inabakia kwenye sikio. Hii ikibaki kwenye sikio unaanza kupata maambukizi ya sikio. Watu wanakuja, hii imebaki ndani ya sikio, sikio linaanza kutoka maji maji, linaanza kutoka usaha, sawa? Kwa hiyo ndo mwanzo wa hatari ya matatizo ya usikivu jamani, sawa?
Usikivu ni nini? Mmoja tu anyoshe kidole afu aniambie nini maana ya usikivu. Mmoja tu. Haraka haraka. Ehe. Usikivu ni nini?
Pigeni makofi kwanza kwa kujiamini.
Ananiambia, mmemwona huyu? Yaani yuko sharp kabisa. Kanyosha kidole na kajibu sahihi. Ananiambia usikivu ni kusikia. Nani anabisha? Hakuna, eh? Kwa hivyo usikivu ni kusikia. Lengo kubwa sisi tunataka hapa kila mmoja awe anaweza kusikia vizuri, muweze kusoma vizuri na muweze kufaulu vizuri. Tumeelewana? Swali la pili nakuja, nani analijua sikio? Sikio. Hamlijui sikio? Mnalijua sikio, eh? Kwa hivyo sote tunalijua sikio, kila mmoja alionyesha sikio lake ni lipi? Sawa. Kwa hivyo tunapozungumza usikivu tunazungumza kiungo cha kusikia. Sawa, eh? Swali jingine lakuja, utahifadhi vipi sikio lako usipate matatizo? Utahifadhi vipi sikio lako? Anakushindeni huyo, ataondoka na zawadi leo. Ehe, utahifadhi vipi?
Kutunza sikio letu kama vile lisipate maradhi yoyote.
Aya, anasema tufanye kila ilivyo sikio yetu asipate maradhi yoyote. Sawa, eh? Sasa leo kwa leo nitafahamisha vitu viwili ambavyo unahitaji kuvifanya ili masikio yako yasipate matatizo. Vitu viwili ambavyo unatakiwa uvifanye masikio yako yasipate matatizo. Kitu cha kwanza ni kusafisha masikio. Sawa, eh? Masikio hayasafishwi. Kile ambacho nyinyi mnaita uchafu, sawa, eh? Ile ni dawa, sio uchafu. Tumeelewana? Narudia hapo. Kile ambacho mnakisafisha sikioni ambayo mnaita uchafu, si ndio, eh? Sio uchafu, ile ni dawa. Sawa, eh? Sisi hospitali tuna majina yetu. Sisi tunaita either tende au tunaita nini? Nta. Mshawahi kusikia, eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukianza kuita uchafu, uchafu siku zote unatokea kutolewa. Sasa ulokuwemo masikioni sio uchafu, ni nta au ni dawa, kwa sababu nta au dawa iliyokuwemo sikioni kazi yake kubwa ni kukinga sikio usipate maradhi. Tuliambiwa hapa tujikinge na maradhi. Kwa hivyo nta iliyokuwemo sikioni ile nyeusi iliyokaa kama tende, sawa, eh? Ile ni kinga ya sikio, sio uchafu. Kwanza nataka hapo tuelewane, tuko pamoja? Kwa hivyo sikio halina uchafu, isipokuwa sikio lina dawa ambayo inakinga sikio lisipate nini? Maradhi. Sawa? Ehe, kwa wale ambao wanasafisha masikio, kwa sababu mlishangaa hapa kwa nini tunasema masikio hayasafishwi. Wale wanasafisha masikio, mnasafisha kwa kutumia nini? Mmeona, eh? Ni zipi mnaziona? Mkiziona mnazijua? Mmeziona hizi? Tena unazijua kweli kweli. Sasa leo mkitoka hapa mujue kwamba kusafisha masikio kwa kutumia hizi pamba stiki ni moja ya kitu ambacho kitapelekea shida ya masikio. Sawa, eh? Kwa hivyo tukiondoka hapa tujue kwamba kitu gani ambacho kitatukinga tusipate maradhi ya masikio. Kitu cha kwanza kusafisha, hasa hasa kwa kutumia pamba stiki. Tumeelewana, eh? Haya, zina madhara gani? Ukitumia pamba stiki unaweza kupata shida gani? Nani anaweza kaniambia? Haraka haraka. Nyosha mkono. Ukitumia hii pamba stiki unaweza kupata shida gani? Ehe. Mmesikia, eh? Pigeni makofi. Kumbe sasa hivi nitamaliza. Kitu cha kwanza, pamba hii inatoka na inaingia sikioni. Ikisha kuingia sikioni inaweza kafanya nini? Ikaoza, ikaanza kutoa harufu, ikaanza kutoboa sikio lako. Sawa, eh? Kwa hivyo hiyo ni madhara ya kwanza. Ukitumia hii unaweza ukaharibu sikio lako kwa sababu ikibanduka ikikaa sikioni inaoza. Tatizo la pili ya kutumia hili, mkono, nyosha mkono. Tatizo la pili ukitumia pamba stiki.
Utapata shida gani? Hakuna, eh? Aya, mimi nitakwambieni madhara ya pili ya kutumia hii pamba stiki. Utaisukuma ile nta ndani, na ukishakuisukuma ikishakujikusanya utakuwa ufanya nini? Husikii. Ndio maana wengi wanaotumia hizi pamba stiki wanakuja hospitali tunawaona wanatuambia hatusikii, kwa sababu walikuwa wakisukuma kidogo kidogo. Kwa hivyo ukitumia hii pamba stiki baada ya muda unakuwa husikii. Hilo ni dhara la pili. Tumeelewana? Dhara la tatu ni kwamba ukitumia hii pamba stiki, kwa sababu huoni sikioni, unaweza kwenda ukatoboa ngoma ya sikio, eardrum. Wale madarasa makubwa makubwa mmesoma ngoma ya sikio, eh? Ndio. Sasa ile ngoma ya sikio unaweza ukaitoboa kama utatumia nini? Pamba stiki. Hayo ni madhara matatu ya kusafisha masikio. La kwanza kwa pamoja, la kwanza dhara gani? Pamba itanasa kwenye sikio. Madhara ya pili, unaisukuma nta, unaweza ukaharibu sikio lako, ukawa shule huwezi kusikia, na kule nyumbani wanaweza kuharibu masikio yao kwa hawawezi kwenda hospitali. Tumeelewana? Kwa hivyo tukifika nyumbani tutoe hiyo elimu kwamba masikio hayasafishwi. Mama atakuuliza ile ule uchafu je, mwambie sio uchafu. Tumeambiwa na madaktari leo ile ni nta na ni dawa, sio uchafu. Kio kwa kutumia nini? Earphone. Earphone ukizitumia kwa sauti kubwa zinaleta shida katika masikio. Na utajuaje kama sasa hivi unatumia sauti kubwa earphone? Wewe unaweza kuona kawaida tu, lakini ukiona umeweka earphone alafu mwenzio anayesikia nyimbo ambayo wewe unaisikiliza, ujue hapo unaharibu masikio yako. Tumeelewana? Utajua vipi? Mbali ya simu itakwambia, simu inakwambia kwamba tahadhari, si ndio? Simu inakwambia, lakini bila kupima kwa simu, ukiona unasikiliza earphone alafu mwenzio anakuambia hey, huo muziki wa Diamond, basi ujue unajiua. Tumeelewana? Kwamba hiyo ni sauti kubwa ambayo inaweza kuletea uziwi, ndio maana yake. Kwa hivyo elimu ya pili leo ambayo naitoa ni kwamba kusikiliza earphone hasa kwa sauti kubwa pia zinaharibu nini? Kioni, si ndio? Kwa sababu nta inatoka wenyewe. Kwa hivyo kazi yake ya kwanza inazuia maradhi, kwa sababu inazuia mavumbi. Mavumbi yakiingia sikioni yanakamatwa na nta, nta zinatoka wenyewe. Tumeelewana? Pia madhumuni mengine ukiachia kwamba hiyo nyingine inachuja sauti, zinatengenezwa kwa ajili ya kuchuja sauti. Si kuna ngoma ya sikio? Hutakiwi usafishe sikio lako kwa sababu ukipiga deki utakuwa unasikia makelele. Tumeelewana? Mtu akiongea kidogo tu wewe utamsikia makelele, kwa sababu hizi nta hazipo, zinachuja sauti. Hiyo pia ni madhumuni yake mengine. Kwa hivyo zinazuia maradhi, lakini pia zinazuia tusisikie kwa makelele sana. Waulizeni wale wanaosafisha masikio kwa kutumia hizi pamba stiki. Waulizeni au waongeeni nao, mtawaona. Ukiongea kidogo yeye anakuwa anakusikia kama unapiga makelele. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anapiga deki sikio lake kila siku, na haitakiwi kupiga deki sikio. Tumeelewana? Haya.
Labda niongezee kidogo tu hapo. Mara nyingine unaweza kuona kama mdudu hivi, kumbe zile ncha zimetoka. Ukifanya hivi unaona ndio vile zinatoka wenyewe. Wewe utahisi tu kama mdudu, ukifanya hivi unaona zinatoka. Ushaona? Ushawahi kutokezea hivi?
Ehe, yule ambaye anasema mdudu wa sikio ndio hii nta inakuwa inatoka, ndio mdudu wenyewe mnasema wa sikio. Ehe. Swali moja la mwisho. Wewe utakuwa la upendeleo. Ehe.
Ikitokea sikio linawasha, sasa unataka ukitumia njia yoyote, tutafanya nini hata?
Swali zuri, sikio linawasha. Sawa eh? Sikio linawasha kwa namna mbili, tuelewane. Sikio huenda likawa linawasha kikawaida. Si hata mikononi hivyo tunawasha, si ndio? Si unafanya, si unajikuna hivi. Na sikio wakati mwingine linawasha kikawaida, huwa linawasha kwa sababu hata ile nta huwa wakati mwingine inawasha. Sio shida yenyewe, asili yake linakufanya wewe uwashwe. Kitu cha kufanya unataka utumie kidole chako. Kidole hakiwezi kutoboa ngoma sikio. Tumeelewana? Kidole kimekadiriwa, kitakapofika ndo hapo hapo. Sawa? Kwa hivyo sikio kama linawasha kikawaida, tumia kidole chako jikune. Kama ni kawaida itaondoka. Tumeelewana? Sasa muosho wa aina mbili. Huo wa pili ni kwamba ukiona unawasha mpaka unatamani upige makelele, hiyo ni shida. Hutakiwi upeleke pamba stiki, unataka umuone nani? Daktari. Kwa hivyo kuna aina mbili za kuwashwa.
Kuna ile ya kawaida tu ambayo tunajikuna kwa vidole vyetu. Kwa hiyo tumia hiyo kidole chako kujifanya nini? Kujikuna sikioni. Ukiona uwasho umeondoka, hiyo ni kawaida. Ukiona uwasho haujaondoka na huwezi kuvumilia, muone daktari, usipeleke kitu sikioni. Naam, mwalimu.
Haya, asalamu alaykum. Mimi naomba niulize swala langu liko kama hivi. Mathalan, umeingia na mdudu wa sikio, tukisaidie sisimizi, au nzi au mdudu yoyote mdogo, umejaribu kumtoa hivi hakutoka. Wengine wanakuwa wanatumia mechanism, wanachukua maji wanatia ndani ya sikio, baadaye wanaweka hivi yale maji yanatoka. Je, yana madhara gani maji ukiyatia ndani ya sikio?
Hayana madhara, hasa kwa hicho ambacho umekisema. Kama first aid ikiwa nyumbani, akiingia mdudu, umenifahamu eh? Akiingia mdudu, madhara yake makubwa ile mdudu akiwa hai ndio madhara yake makubwa. Mdudu akiingia sikioni akifa hana madhara kwa muda ule, lakini akiingia sikioni akiwa yuko hai atakuwa na madhara kwa sababu anataka kutoka. Moja ya sifa, hatuna muda, lakini moja ya sifa ya nta ile, moja ya sifa yake ina harufu mbaya sana kwa wadudu, sio kwa binadamu, kwa wadudu ina harufu mbaya. Moja ya kinga yake kwamba mdudu akikaribia tu sikio anatakiwa aondoke, na ushahidi upo, mlikuwa tunajaa mbu sisi masikioni, lakini hawafanyi nini? Hawaingii. Mbu wanaogopa harufu ya nta ya sikio. Tumeelewana? Kwa hivyo ukimwona mdudu kaingia kwenye sikio ujue ni ajali. Tena kama ni ajali atataka atoke muda huo huo, kwa sababu ile harufu ya ndani ya sikio yeye ni sasa na mtu kumning'iniza chooni. Tumeelewana? Anataka atoke muda huo huo. Sasa katika kule kutapatapa kutoka kwake, badala ya kutoka nje anaweza kaingia ndani akafikiri ndo anatoka. Sawa? Kwa hiyo mdudu akiwa hai sikioni ni shida. Kwa hivyo kama uko nyumbani unataka ufanye kile ilivyo yule mdudu afe. Sasa vitu gani utakaotia sikioni? Kuna vitu utakiwa utie sikioni. Maji, yes, unaruhusiwa. Unaweza kutia maji kwa sababu unatakiwa yule mdudu afanye nini? Afe. Sawa, kuna wadudu kwenye maji wana suffocate, wanakufa. Sawa? Lakini kama kuna mafuta ya nazi unataka ufanye nini? Weka mafuta ya nazi. Vitu ambavyo hutakiwi kuweka ni mafuta ya taa, usije ukajaribu. Tumeelewana? Mafuta ya nazi ruhusa, au maji ruhusa, kwa nia ya kumuua yule mdudu. Wakati huo unajiandaa kwenda hospitali. Kwa hivyo kujibu swali lako, unaruhusiwa kwa katika mazingira hayo ambayo umeyasema wewe. Tena ukipiga makachu, maji yakiingia masikioni, wanasema kuna madaktari wanasema yanasababisha fungus. Sio tu ya pwani, hata ya maji ya kawaida. Kama wewe una kawaida kuingia maji masikioni mara kwa mara, una hatari ya kupata nini? Fungus. Sawa eh? Kwa hivyo sio ya pwani tu peke yake, hata haya ya kukoga ya kawaida yakiwa yanaingia masikioni mara kwa mara, unaweza ukapata fungus.
Si kwa leo, kwa baadaye. Kila uko una tabia ya kutumia zile kwa muda mrefu, usikivu wako unapungua polepole kidogo kidogo. Sasa baadaye unakuwa kiziwi. Sawa eh? Mmefahamu? Nyingine, msikae kwenye maspika yale makelele yale maspika kwenye wanaenda maharusini huko. Najua disco hamwendi nyie. Sawa eh? Kwenye marusha roho, maspika yale pia yanaharibu masikio, makelele makubwa yale. Kwa hiyo mwenzetu alituambia nini? Tatizo la kuingiza vitu kwenye masikio. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kitaingia kwenye sikio. Sawa eh? Kwa hiyo leo mjue kwamba sisi sote hatutakiwi kusafisha masikio. Sawa eh? Msisafishe masikio kabisa kabisa. Sikio halisafishwi. Na ile mnaoitoa mna kwenye masikio, mnasema nini? Inaitwaje? Tende ya sikio au uchafu wa masikio, ndio? Sasa ile kuanzia leo badilisheni lile jina. Ile sisi madaktari hatuiti uchafu wala ile inaitwa Dawa ya sikio ile na kazi yake maalum. Mwenyezi Mungu kaiumba ile ya kwenye sikio kwa ajili ya kulilinda sikio letu, sawa eh? Ili isipate matatizo ili isipate maambukizi. Ile kazi yake pia inalainisha ngozi ya sikio. Kwa hiyo ile imeumbwa ibaki kwenye sikio, hatutakiwi tuitoe, hatutakiwi tuisafishe. Mmefahamu sijui? Inakukinga wewe usipate maambukizi ya bakteria, ya fungus, ndani yake ina dawa, na ndio maana tumesema ile ni dawa ya sikio. Wale wenye tabia ya kutumia hizi kule hospitali, ndio asilimia kubwa wanakuja hospitali ya masikio wana matatizo ya masikio, just kwa sababu tu wametumia hizi wakasafisha masikio yao. Kwa hiyo kuanzia leo mujue ule si uchafu na wala hatutakiwi tuusafishe tuutoe. Mmefahamu eh?
Unapotumia kijiti hiki kusafisha, kuna hatari ya kuweza kutoboa hii ngoma ya sikio, jambo ambalo linaweza likapelekea madhara makubwa zaidi kuliko lile ambalo unataka kulitoa. Mmeelewa? Kwa kufahamu hivi kunasababisha sikio lisikie sauti kubwa kuliko ile ya kawaida ambayo tunaisikia kwa.
Mr. Shame kutoka Sanu Islamic. Kwanza yeye tushukuru ujio wa madaktari shuleni kwetu kwa kutupa elimu ya juu ya usikivu, na bahati nzuri watoto wamenufaika na wamependa, wamefurahia huduma hii imekuja kwao. Moja katika faida ambayo tumeipata, watoto wameweza kujigundua ni athari gani au ni njia gani ambazo utazitumia utasababisha kupata tatizo la usikivu, na pia vile vile ni njia gani za kujikinga ili kuweza kuepuka kupata tatizo la usikivu. Faida hiyo tumeipata, na pia vile vile tunashukuru kwamba watoto watafikisha taaluma ile nyumbani, na pia vile vile katika masomo, katika somo letu la sayansi linafundisha masuala ya usikivu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi wanafunzi kuwafikishia ile elimu juu ya tatizo la usikivu. Watoto hawa wanatakiwa wawe na usikivu mzuri ili uweze kuwasaidia wao kufahamu na kupokea maarifa yanayotokana kwa mwalimu. Kwa hiyo juu yao wazazi ni kuhakikisha wanapata, kama wana matatizo ya usikivu, ni kuwafikisha katika vitengo husika ili waweze kupatiwa tiba na waendelee kuenda katika safari yao ndefu ambayo ndo kwanza imeanza. Kwa mfano, tunao watoto wa darasa la kwanza wamegundulika wengine na matatizo ya usikivu. Sasa hawa bila kuwapatia tiba kwa wakati, manake utawavundishia zile ndoto zao za baadaye ambazo wanahitaji baadaye labda kuwa nani katika jamii. Kwa hiyo ni lazima tuwapatie tiba na kuwaongoza na kuwasimamia juu ya tiba hii ili iweze kuwasaidia katika masomo yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru Zanzibar Outreach Program leo imefika hapa Al Mubarak Islamic School kwa ajili ya kuchunguza afya za watoto wetu, afya ya usikivu. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa skuli ya Al Mubarak tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ZOPS kufika kwetu hapa na kutupa huu mchango wao mkubwa sana kwa wanafunzi wetu na kwa jamii kwa jumla. Tunaomba inshallah kila zinapotokea fursa hii kwa mara nyingine mwe mnatufikia hapa, na Al Mubarak milango yake iko wazi kwa ajili ya huduma hii inshallah.
Kwa jina naitwa Aziza Mohamed Isa Magapi Sauli, nasoma skuli ya Azania Preparatory School, nasoma darasa la sita na miaka yangu ni 14. Vizuri.
Bakari Amir Pando ni mkuu wa taaluma katika skuli ya Azania Preparatory School. Leo siku ya tarehe 29 mwezi wa pili 2024 tumepata ugeni wa ZOP, ugeni ambao tulipewa taarifa kutoka siku mbili nyuma, na ugeni huu kwa ujio wake kwa kweli tumeufurahia sana, kwa sababu huduma zao walizotupa kwa wanafunzi wetu ni huduma za usikivu wa masikio. Ni huduma nzuri kweli kweli, kwa sababu wameangalia kwanza baadhi ya wanafunzi ambao wenye hayo matatizo, Na hata wanafunzi ambao hawana matatizo lakini walikuwa wanahisi tukawa na matatizo, nao pia wamepata fursa ya kwenda kuangaliwa. Na pia hawajaishia hapa, wametupa fursa pia na walimu waende kuangaliwa na wafanyakazi wengine kama tunao, na hilo limetekelezeka katika skuli yetu. Kwa kweli huduma zao ni nzuri, na huduma hizi tunawaomba wasiishie kwetu sisi tu hapa Azania Preparatory School, waende na skuli nyingine kwa ajili ya kuwapa huduma kama hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Asha Othman Omar, ni mwalimu mkuu wa skuli ya Almarhama Nursery and Primary School. Ugeni wa kuja kuchekiwa watoto wetu afya, wamepata elimu ya masikio wanafunzi wote nasari mpaka primary. Tunashukuru sana, tumepata msaada ambao wa elimu ya masikio ambayo mimi binafsi yangu nilipokuwa mdogo niliugua masikio, lakini mpaka sasa hivi afadhali. Lakini leo kwa elimu niliyopata nimepata kufahamu mpaka sisi walimu kwamba sikio halitakiwi kusafishwa. Ukitaka kusafishwa uende hospitali, kwa sababu tuna kawaida lazima tununue vile vijiti vya kusafishia, na mimi kwangu haviadimiki. Nikifika siku mbili tatu wiki tu basi sijasisikia vizuri kama sijasafisha masikio. Na hapa baada ya kuangaliwa pia imeonekana kwamba linanigonga gonga, kumbe tatizo ni kulisafisha kila siku. Pia tunashukuru tuna watoto wetu hapa, nadhani wamefika takriban sio 35 na walimu kama wanne, tumechekiwa afya. Tunashukuru tumeyajua matatizo yetu, kwa sababu mie binafsi yangu kwa hivi ninavyonigonga gonga mara kwa mara nilikuwa najitia hofu, hey, mtume sijui sijafanya kesa. Lakini nashukuru baada ya kuangaliwa kumbe wala halina tatizo, isipokuwa tatizo langu ni kujisafisha mara kwa mara, na si haba nimepata maelekezo kwamba nitumie mafuta ya nazi yaliyo safi, kwa sababu mie pia nina utaratibu wa kujitia mafuta ya haba soda, kumbe haifai. Saa nyingine tunajiangalia madhara. Kwa hiyo pia ushauri wengine vile vile tusiwe tukijitia vitu hivi hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Pia tunaomba zoezi hili lisiishie hapa tu. Siku nyingine linapochekiwa basi pia tupate nafasi kuchekiwa wanafunzi wetu macho, pia kupata elimu mbalimbali za afya, pia kuna matatizo ya meno na mengineyo. Kwa hiyo zikitokezea fursa, tunaomba basi na sisi tuwe tunazipata nafasi hizo.
Kwa majina naitwa Maalim Ikram Juma Ismail. Na nafasi yangu katika shule ni mkurugenzi mkuu. Leo hii tumepata ujio wa nafasi ya udaktari kuangaliwa matatizo mbalimbali ikiwemo tatizo la masikio. Lakini tunashukuru sana, tumefaidika sana na hii taaluma kwa sababu tumepewa taaluma kwa theory na pia tumepewa taaluma kwa vitendo, na tumegundua kwamba wanafunzi wana matatizo na wametibiwa na wengine wamepewa vyeti ambavyo wataenda kupata dawa kiurahisi, tofauti na hapo awali walipokuwa hawajajua matatizo yao vipi kuyatatua. Kwa hiyo ujio huu umesaidia sana kutatua hii changamoto ya matatizo ya wanafunzi mbalimbali, na walimu pia wamo miongoni mwao waliopata faida hii. Nashukuru sana kwa mchango waliotoa madaktari na taasisi hii, kwa kweli imesaidia sana, na inasihi jamii pia kuona umuhimu wa hii ZOP kwamba inasaidia sana, na takriban ya watu wengi sasa haya matatizo yanawakumba. Kwa hiyo naomba sana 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 wajitahidi kuifuatilia kwa kina ili kuweza kutatua haya matatizo yanayoendelea.